Anasema mumtengeneze. Wakisha kutengeneza mumupeleke. Kwa hiyo kuna mali utaenda ambayo hautaitwa tena kwa jina lako, utaitwa marehemu. Sijui kama mtaona nisikia vizuri. Lakini mali akili ya mwanadamu imefika mwisho, ndio ya Mungu. Ndio ya Mungu. Kabisa. Mwanadamu anasema kwa ujuzi wake, kwa ufahamu yake, anasema kunaisha, na Mungu anafanya kazi. Niliona mtu mmoja, daktari amefanya kila kitu na amemaliza, akasema mtu amekufa. Katoto wamesema kamekufa. Wakabeba mtoto wakamfunika vizuri, mtoto amekufa. Wakachukua mtoto wakaenda naye wakamweka kwanza pale, wakamfunika. Daktari ameenda amemaliza kazi yake, dakika 30, dakika 40, lisali moja, katoto kakaanza kucheza. Katoto kakaanza kucheza. Lakini kitu ninachoshangaa, mtoto alipokufa alikuwa mgonjwa, lakini alipofufuka hakukuwa mgonjwa. Daktari akaona shuka kamutu kanapiga miguu, kuna mtu huko. Mama kwanza aliyokuwa pale anaangalia analia, mama akakimbia. Daktari, daktari, nimeona shuka. Wakaenda wakaangalia, wakaona katoto kanacheza. Katoto kanacheza. Katoto kanacheza. Hiyo vitu walimweka kwa pua walikuwa wameshatoa. Hiyo vitu walikuwa wamemdunga walikuwa wameshatoa. Kwa sababu mtoto haiko tena. Mtoto amefanya nini? Amekufa. Mawazo ya daktari imefika mwisho. Lakini mipango ya Mungu juu ya huyu mtoto hapana, haijaisha. Acha nikuambie, mipango ya Mungu juu ya maisha yako haijaisha. Haijalishi watu wamekuchoka, haijalishi watu wamekuacha, haijalishi watu wamesema umewasumbua sana, lakini mipango ya Mungu juu ya maisha yako bado haijaisha. Mungu anapenda tu ujuzi na ufahamu ya watu ifike mwisho, ili Mungu anapoanza na wewe wasiombe pesa, wasitafute sifa. Amen. Kabisa. Katoto kakaanza kucheza. Daktari akakachukua, wakakagusa kagusa, katoto kanalia. Wakimbia, mama yake akakuja, katetemeka. Wakampa nyonya, anyonyeshe mtoto, mtoto akanyonya tena vizuri. Vizuri. Wakaweka mtoto, wakarudisha mtoto, wakapima mtoto, mtoto ako sawa. Mtoto ako sawa. Haitwe tena mgonjwa. Haitwe tena marehemu. Usiku wa leo Mungu anaenda kugusa maisha ya mtu. Usiku wa leo Mungu anaenda kufufua imani ya mtu, kwa sababu imani yako ilikuwa imeshakufa. Lakini mwanaume Yesu Kristo alikuwa anaongojea watu wachoke na wewe, watu wakuteme, watu wakuchoke, watu wakusaa, watu wakukataa, watu wakuongelea, ili yeye anze chapter yake. Angalia katika Biblia kuna mwanamke mmoja ambaye alipoona Yesu Kristo anakuja, akamuita Yesu ili ampokee kwake. Kabisa akampokea Yesu nyumbani. Na alipofika akafurahia, akaenda tu akaanza kuipikia Yesu. Lakini kuna mwanamke mmoja ambaye Alijua kule Yesu alimtoa. Yeye akwenda kuipika, lakini akaenda kwa miguu ya Yesu. Dada yake anashughulikia na mapisi, lakini yeye ako kwa magoti ya Yesu Kristo. Lengo lake asikie, lengo lake apokee, lengo lake ajazwe na mafunzo. Dada alipoona kazi, kwa sababu wadada kama wako wawili, inatakiwa mwingine anaweka maji, mwingine anaweka chumvi. Usipofanya hivi umenyonea, mimi ninakufanyia wewe umekaa. Dada akakuja tu, Yesu ni mgeni, akamwambia Yesu, tazama Maria ameniacha mimi peke yangu niipika, yeye amekuja kuikaa hapa, kuliko akuje anisaidie. Yesu ni mgeni, hauna aibu, wewe ndio mkubwa. Yesu akamwambia umwache, umwache, kwa sababu yeye anajengekwa, yeye anapokea vitu ambavyo wewe hauna thamani la moyo. Acha nikwambie mpendwa, kuna watu kanisani kategori mbili. Kuna watu wanaofuata matendo ya Yesu na kuna watu wanaotafuta mafunzo ya Yesu, kwa sababu mafunzo yanakubadilisha ili ukuwe chombo jipya. Usikuje kanisa kwa ajili upokee na uende, lakini kuja kanisa ili ubadilike na ujazwe, ukuwe pia msaada ya kusaidia watu wengine. Hawezi kusaidia watu wengine usipofunzwa. Mafunzo ni ya maana. Mafunzo ni ya maana. Mafunzo huleta ukomavu. Mafunzo huleta ufahamu. Ilipofika Yesu Kristo alipokuwa pamoja na wao, inatakiwa ujue gharama kani Yesu alikulipia ili uitwe mwokovu. Hatua kani uliochukua ili uitwe mwokovu. Maria na Martha walichukua hatua. Maria alifanya viwango vya juu kwa sababu alichukua manukato akamimia Yesu. Direct akabadilika. Mfungulie watu fani. Direct akabadilika. Na ilipofika viwango, wakati walipokuwa wamekaa na wao, wakakuwa na ndugu yao ambaye alikuwa anaita Lazaro. Yesu akampenda sana kwa sababu Yesu alikuwa anakula kwao. Yesu akampenda sana Lazaro. Lazaro akampenda sana Yesu kama vile wadada walimpenda Yesu. Lakini wakati Yesu alikuwa nyumbani kwao, magonjwa haikukua, machungu haikukua, stress haikukua. Kwa sababu gani? Presence ya Yesu. Ninatabiria mtu mmoja, mali pana presence ya Yesu Kristo kwa nyumba yako, magonjwa haitatawala kwa jina la Yesu, machungu haitatawala kwa jina la Yesu, kukataliwa haitatawala kwa jina la Yesu, machungu haitatawala kwa jina la Yesu, aibu haitatawala kwa jina la Yesu, kufukuzwa haitatawala kwa jina la Yesu. Mali pana presence ya Yesu, pana heshima, pana utukufu, pana amani, pana furaha, pana maendeleo, pana mafanikio. Yesu alipokuwa pamoja na Martha na Maria na Lazaro, magonjwa alikuingia katika hiyo familia. Lakini Yesu Kristo alipotoka akaenda kufanya huduma, wao wakakosa maono ya kwamba hiyo neema imekuja, hatuwezi kuacha hiyo neema iende.
Kuna watu ambaye hawapanua mawazo. Kuna watu ambaye wanaongoja tu waambiwe. Lakini nikikumbuka kwa miandiko, kuna mtu mmoja ambaye aliyokuwa amejaa na pepo. Yesu alipomwombea ule mtu, pepo ikatoka. Na ule mtu akamfuata Yesu, akamwambia mimi ninakufuata, tunaenda. Mahali unaenda mimi sibaki. Yesu akasema hapana, wewe enda kwenu, uende uhubiri huko, utangaze injili. Direct Yesu akampa mamlaka, akamfanya mtume. Mtume akapokea gharama ambayo Yesu alikuwa nayo. Lakini Maria na Martha na Lazaro wakaacha Yesu na wanafunzi wakaenda. Kuna viwango vya Wakristo wako hivyo, hawana maono, wanaona tu leo kile Yesu anaongea kunaisha, hakiwasaidie, hawatamani kumfuata kama vile Elisha alifuata Elijah. Lakini baada ya Yesu Kristo kwenda na wanafunzi, inatakiwa sasa wanafunzi wao hata moja hakugonjeka, kwa sababu walikuwa na presence ya Yesu. Lazaro vile alivyobaki, magonjwa ikamshika. Kwa nini alibaki? O mpendo, kwa nini unabaki? Wale wanaenda hawakuzidi, wale wanahubiri hawakuzidi, wale wanaomba hawakuzidi, wale wanamtumikia Bwana hawakuzidi. Kwa nini unabaki? Ambia jirani wako, sitabaki tena hiyo hali. Nitamtumikia Mungu kwa madhabahu haya. Sitabaki tena muhali ya kawaida. Sitamtumikia Mungu tena muhali ya kawaida. Ninaenda mbele. Mitume wakaenda hawakugonjeka. Lazaro akabaki akagonjeka. Baada ya Lazaro kubaki kugonjeka, wakatumia Yesu Kristo barua kumwambia kwamba rafiki yako unayopenda sana ni mgonjwa. Yesu Kristo akapuuza, kwa sababu mambo ya magonjwa ni mambo kidogo. Ameponya magonjwa mingi. Ambia jirani wako, Mungu ananipenda. Mwambie tena, Yesu ananipenda. Acha nikwambie kwa nini nasema Yesu anakupenda. Hata mimi Yesu ananipenda. Yesu anaponipenda atanitendea mimi kila ambacho hajatendea watu wengine. Aya. Hapo ninasema na wewe ujisemee. Manake Yesu atakutendea wewe jambo ambaye hajatendea jirani wako. Kwa sababu magonjwa Yesu alikuwa ameponya. Viwete walikuwa umetembea. Vipofu walikuwa wameona. Viziwi walisikia. Bubu waliongea. Lakini kilichobaki, wafu wafufuke. Lazaro anaanza na magonjwa. Habari ikampata Yesu. Yesu akapuuza. Wanafunzi wakamwambia, unajua rafiki yako si mgonjwa sana, twende. Kuna mtu ninatayarisha mawazo yake. Kumaanisha kwamba kilichoanzisha kwa maisha yako Yesu hajapuuza. Amen. Kile Yesu anachotaka watu wa kuchoka. Unajua Yesu atende kwa maisha yako kwa sababu bado mkono wa watu uko na wewe. Nipe mee. Nipe mee na dakika chache unachamuka sasa hivi. Ambia jirani wako, Mungu yuko mahali hapa. Leo ananitendea na mimi. Muongeleshe na imani. Mwambie tena Mungu ananitendea leo. Sikiliza mpendo. Sikiliza histori ile vizuri. Baada ya siku ikapita, Lazaro akakufa. Wakaongeza siku ya kwanza.
Lazaro amekufa. Hapana, tuongoje tena. Siku ya pili Lazaro bado. Siku ya tatu akasema hapana, twende. Wakaenda wakachimba kaburi kabisa, wakabeba Lazaro wakaweka, wakabeba mawe wakafunga, hadi Lazaro akafanya siku 4. Oh, Yesu alifanya siku 3, Lazaro amefanya siku nyingi kuliko Yesu. Amen. Lazaro ameenda kuzimu siku mingi kuliko Yesu. Yesu akarudi akasema sasa magonjwa ya Lazaro, kufa kwa Lazaro ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hiyo kitu akitoke kwa kinywa cha mtu, imetoka kwa kinywa cha Yesu. Ni kumaanisha kwamba kuna shida ingine tunayopitia ambayo inarudia, inarudia, inarudia. Mungu anapenda ipitie hivyo ili tupewe majina na watu, ili anapoanza kutenda watu waamini ya kwamba hapana, hii si mwanadamu, huyu ni Mungu, huyu ni ayayayaya. Inatakiwa watu waseme kwamba imefikaje. Uko na katoto miaka 3 hakuna baba yake, na mwingine miaka 2 na mwezi mmoja hakuna baba yake, mwingine mwaka 1 na miezi 2 hakuna baba yake. Sasa uko na mimba pia iko na baba waine, baba baba baba. Hiyo imejulikana kwa familia yenu, imejulikana na wajirani, imejulikana na watu wote, na unamtumikia Bwana. Acha nikwambie, kuna maisha ingine inatukujia, si kwamba Mungu atujui. Mungu anaacha aibu yetu iongelewe kwa vinywa vya watu. Wakati Yesu anaonekana, wewe unatembea na utukufu. Amen. Kuna mwanaume atatoka tu anasema mimi ninaoa na watoto na hiyo mimba uko nayo yote ni yangu. Anachukua yote, watoto wote 3 na mimba yote. Tena anasema tunafunga harusi. Na wewe unaona kwamba unaota, lakini hauote ni kabisa. Unanao uso uangalie kweli ninaona ama sioni. Baada ya pale watu wanasema ameenda kutafuta uchao, amelisha mtoto wa watu, ameharibu kichwa chake. Yes, hata Yesu walimsema ni Beelzebul. Amen. Kama huku na Yesu watakuita mchao, wasipokuita mchao hauna Yesu. Hey, si nipe mene niendelee. Nipe mene ya mafuta. Nipe mene ya imani. Yesu akajibu kwamba kufa, magonjwa, aibu ya Lazaro iko kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini Lazaro amekufa, Lazaro amezikwa. Na Yesu alipoanza kuja, wakaleta habari. Martha akamwahi. Yesu akakuja, wakampokea. Jambo la kwanza wakamwambia, wengekuweko Lazaro aenge kufa. Kwa nini Lazaro amekufa? Kwa nini Lazaro amegonjeka? Kwa sababu presence ya Yesu haikukuwa mahali pale. Inua mkono juu, sema leo, sema leo, Lazaro wa maisha yangu aliyokufa ni kwa sababu Yesu hakukuwa kwa maisha yangu, Yesu hakukuwa kwa moyo wangu. Lakini leo, leo, Leo ninamsujudia, leo ninampokea, leo anaongea juu ya maisha yangu. Lazaro wa maisha yangu anafufuliwa. Wale wamesema amen, Mungu awapee. Wale wamesema amen, Mungu awaongezee. Wale wamesema amen, wameingia viwango vya roho. Wale wamesema amen, Roho Mtakatifu amewajaza. Wale wamesema amen, Roho Mtakatifu awainue. Wale wamesema amen, malaika wa madhabahu haya hawajibu, hawatendee, hawapeye kwa jina la Yesu. Yesu hakuonekana. Kukosa kwa Yesu, Lazaro akakufa. Kabla Lazaro akufwe aligonjeka. Ni kumaanisha pesa ilienda, watu wakaumia, watu wakachanga pesa, Lazaro akuwa poa, lakini Lazaro alikufa kwa sababu presence ya Yesu haikukuwa. Ulishindwa kwa sababu Yesu hakukuwa pamoja na wewe. Amen. Ulipoteza kwa sababu presence ya Yesu haikukuwa pamoja na wewe. Lakini Yesu anakupenda, anakujua, anakutafuta, anarejea. Lengo lake kilicho chako kifufuliwe, kifufuliwe. Mali pana presence yake hapana magonjwa. Mali pana presence ya Yesu hapana kilio. Mali pana presence ya Yesu hapana machungo. Mali pana presence ya Yesu pana jibu, pana jibu, pana jibu, pana jibu, pana jibu, pana jibu. Presence ya Yesu ilipokosa, Maria na Martha walilia. Wakati presence ya Yesu ilikosa, Maria na Martha walitumia pesa. Kunaweza kuwa magonjwa umetumia pesa sana na pesa zimeisha. Kunaweza kuwa ndoa ulikuwa nayo na ile ndoa ilikufa. Ilikufa kabisa. Business ulikuwa nayo ilikufa, kazi uliyokuwa nayo imekufa, uhusiano uliokuwa nayo imekufa, mtoto uliokuwa naye moja alikufa, kwa sababu ulikosa presence ya Yesu. Mahali pana presence ya Yesu pana roho yake, pana uhai, pana uhai. Umebaki na machungu kwa kukosa presence ya Yesu. Lakini leo nana naamini ya kwamba Yesu amemtembelea leo. Na naamini huu mjumbe ninaona kwamba ni yangu, kwa sababu ninaona kwamba Yesu anaponitembelea, jinsi ninavyorudi si vile nilivyoingia, vile nilivyoingia si vile nitavyorudi. Ninarudi na furaha, ninarudi na furaha. Kwa sababu gani? Ninapokutana na Yesu inatakiwa nimuoneshe mali Lazaro amekufa, nimuoneshe mali maisha yangu imezikwa, nimuoneshe mali aibu yangu imeweka, nimuoneshe mali mateso yangu imeweka, nimuoneshe mali aibu yangu imeweka. Hali niliyoenda nayo ya machungu si ile nitarudi nayo. Kurudi nitarudi na Lazaro, sitarudi peke yangu. Ninarudi na Lazaro, ninarudi na jibu, ninarudi na furaha, ninarudi na shangwe na baraka na amani. Leo hautarudi jinsi ulivyoingia, unarudi na jibu ya maisha yako. Kilichokufa kinafufuliwa. Na naamini huu mjumbe ni wangu.
Ninaishi kwamba malaika wa Mungu ananizungumzia mimi ya kwamba injapo nilitoka kwangu, ya kwamba ninaenda siku ya leo, sikuja kuonesha uso wangu, nimekuja kukutana na Yesu ili aniulize swali ya kwamba maisha yako imezikwa wapi? Injapo ni kambi ya wachawi, injapo ni kambi ya waganga, siku ya leo inafufuliwa, inarejeshwa, inafufuliwa, inarejeshwa. Hata afya yako kama imezikwa, unaweza kuwa unatembea kwamba uko sawa, lakini mawazo yako haiko sawa. Ukiambia mtu ataambia watu, lakini ambia Yesu akupe jibu. Ambia Yesu akurejeshe. Ambia Yesu akuoneko. Ambia Yesu arejesheko. Ambia Yesu akuguseko. Ambia Yesu akuoneko. Sijui ninatabiria nani. Kuna mtu ambaye nimetuma kwa madhabahu ili kumucha moyo ya kwamba leo hautarudi jinsi ulivyo, hautarudi jinsi ulivyoingia. Umekutana na mwanaume mmoja, Yesu Kristo, aliyozaliwa kwa muujiza, aliyozaliwa watu wakaongea, aibu ikakuja, mahangaiko ikakuja, majina ikakuja, lakini ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako. Wakati watu wanaongea ndipo yeye anaonekana. Wakati watu wanakuchoka ndipo yeye anaonekana. Wakati watu wanakuacha ndipo yeye anaonekana. Wakati watu wanakukimbia ndipo yeye anaonekana. Wakati watu wanakudharau ndipo anaonekana. Wakati watu wanakusahau ndipo anaonekana. Usiku wa leo haonekane. Usiku wa leo haonekane. Usiku wa leo haonekane. Usiku wa leo haonekane. Sijui ninatabiria nani. Usiku wa leo haonekane. Ninampenda anapoonekana. Nilipomkosa ndipo nilipoteza. Wakati ulikuwa empty, hauna wokovu, hauna ufahamu, ndipo ulipoteza. Sijua mbinu gani walitumia ili wakupate, lakini usikate tamaa. Yesu hakukuja kwa ajili kujirelax, amekuja kukomboa, amekuja kuinua, amekuja kufufua, amekuja kurejesha, amekuja kuponya mioyo ya watu. Usiku wa leo anaponya moyo wako. Sema amen. Lengo ujue ya kwamba Lazaro wako alizikwa wapi. Kuna mtu niko naye pamoja. Amen. Tuko kwa viwango vya roho, watu tunaopresentiwa na roho. Usiku wa leo utamani upresentiwa kwa madhabahu haya, na iwe mjumbe uzaa matunda kabla tujafika Jumapili. Ukutana na Yesu arejeshe heshima yako. Sikiliza vile maandiko inavyosema. Sikia, msomi atusomee Yohana 11:32. Yohana 11, nataka kuanza 32. Yohana 11:32. Twenda haraka, twenda haraka. Yohana 11:32. Simama kwa miguu yako.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11 mstari ndogo wa 32.
Yes.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake. Akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa.
Bwana, sikiliza. Jambo la kwanza alipoona, kwa sababu alikuwa ameshapoteza Kabisa amebaki kwa mikono, walikuwa wamezaliwa watatu. Mwanaume amezikwa na wamebaki, na anaamini ya kwamba wengekuwa Lazaro haingekufa, kwa sababu kwangu haviwezekani. Sijawahi kuona Yesu anafufua na siwezi kuamini kwamba atafufua. Maria aliona Yesu anapona, hajaona Yesu anafufua. Ni kumaanisha muujiza wa kufufua unaanza kwa nyumba ya Maria. Aya, wale wamesema muujiza ya mambo makuu itaanza kwako. Muujiza ya mambo makuu itaanza kwako katika familia yenu. Jina lako itaguswa. Muujiza ya kufufua itaanza kwako. Muujiza ya urejesho itaanza kwako. Kama wao wameenda viwango, lakini muujiza wako utawazidi. Amin. Wengekuweko, wengekuweko Bwana, kama wengelikuwepo hapa, ndugu yangu haengelikufa. Stop. Chukua nafasi yako ikaa. Wengekuwepo, singejipata hiyo mahali. Ningejua Mungu kitambo, singekuwa hivi niko. Ningeokoka kitambo, singepitia haya. Ningejua kitambo, singepoteza. Ningejua neno kitambo, singeona haya. Acha nikuambie, neno la Mungu haina mwisho. Kile we umepitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe amini ya kwamba umekutana na Yesu, yeye ashindwake. Huyu mwanaume ashindwake. Kweli unajua vile alizaliwa, ijapo unataka kumjua na kumtambua, ukijua vile alivyozaliwa, kwa hiyo kilichozaliwa kwa maisha yako hakina na nguvu. Kama kuna magonjwa imezaliwa kwa maisha yako, haizidi kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo yeye anapoonekana anabeba kalaka magonjwa, anatosha. Amini kwa jina la Yesu. Ni kumaanisha kwamba kilichoumiza maisha yako, absence ya Yesu, kutokuwa Yesu katika maisha yako. Ile ndoa yako iliharibika kwa sababu Yesu hakukuwa. Lakini sasa hivi Yesu ako, ana uwezo na mamlaka ya kurejesha ndoa yako. Inafufua tena, anaifufua tena, anaifufua tena. Nani anakubali presence yake? Kile ulichotafuta muda mrefu, kile ulichopoteza muda mrefu, kwa uwezo na mamlaka nimepewa siku ya leo, umekutana na Yesu, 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 umekutana na Yesu. Aliyokutana na Yesu ni nani? Si Lazaro. Aliyokutana na Yesu ni nani? Maria. Kwa sababu yeye ndio alipoteza. Hapo mtu amenisikia. Aliyokutana na Yesu ni nani? Ni wewe. Kwa sababu kuna kila ambacho umepoteza. Huyu Mungu ananipa furaha. Ninasikia moyo wangu unafurahia sana. Leo nilikosa kucheka, lakini ninapohubiri Injili ninasikia cheko inanipanda kabisa, kwa sababu Yesu atanichekesha. Kama ananichekesha na wewe atakuchekesha. Waliosema kwamba maisha yako ni ya kulialia kila wakati, hiyo kilio unapokutana na Yesu atakuchekesha. Kama unaamini sema nimepokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Hayo machungu inapotea, hayo machungu inaama kwa moyo wako. Yesu anaenda kukuchekesha. Walioongoja kulia kwako wataongoja sana. Waliongoja hiyo maisha yako moja moja hiyo wataongoja sana. Ya leo huyu Yesu anakuchekesha. Huyu Yesu anakuchekesha. Kuna watu wanasema ye ndivyo ndivyo yao inaanzaka hivyo, lakini anakula taenda. Ye ndiye hivyo tu, anakuwaka hivyo, lakini si tumeshamjua ni mara ngapi ula hapana. Kwao wameshasema hapana, kwa sababu haujakutana na Yesu. Sema leo ninakutana na yeye. Acha niendelee, acha niendelee. Yesu alipokuwa na wanafunzi pamoja na yeye hawakugonjeka. Inua mkono juu, sema magonjwa yote kwa mwili wangu leo, leo, out, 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 out. Magonjwa yote, magonjwa yote kwa mwili wangu leo, out, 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 kwa jina la Yesu. Ninapofanya haya maombi, hata ukikuwa na mtu nyumbani, hata ukikuwa na mtoto nyumbani ni mgonjwa, kataa haya magonjwa. Mali Yesu anaonekana, hapana magonjwa. Hiyo mwili wako si nyumba ya magonjwa. Hiyo mwili ni hekalo la Bwana. Kwa hiyo presence ya Yesu inapoingia inaanza kusafisha njia yeyote ambayo magonjwa iliingia na ikafunga mlango ikaikaa. Leo Yesu anaifungulia mlango tena, inatoka by fire, inatoka by fire, inatoka by fire. Haya magonjwa yanatoka by fire. Nana naamini kwa sababu Yesu akukua. Soma tena, endelee tena maandiko 33 inasemaje? 33 inasemaje?
Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliagua rohoni, akafadhaika roho yake.
Aha. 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 Ya, unajua tulipopoteza tunabaki na machango machungu tu. Nana yuko na machungu hapa? Nana yuko na machungu? Amen. Tunalia tu machozi. Hata hivyo hapo uko sawa, lakini usiku ukikuwa peke yako unalia tu. Unalia tu. Usingizi hakuna. Amen. Ukiona watu unajifanya kama, lakini kuna machungu kwa sababu umepoteza. Umepoteza amani, umepoteza furaha, umepoteza upendo, umepoteza umoja, kuna kitu umepoteza. Lakini hao Wayahudi walikuwa wanamfuata kwa sababu Maria na Martha walikuwa watu wa watu na walikuwa wamemwikalisha, wawaikalisha. Sasa usipogejeliwa na watu kuhusu Mungu wako, haujaachia Yesu. Endelea, endelee nimalize.
Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmemweka wapi?
Ambia jirani wako, leo, leo nitamuonesha Yesu mali ambapo walizika Lazaro wa maisha yangu.
Leo, leo nitamwonyesha mahali ambapo walizika Lazaro wa maisha yangu.
Ulimzika wapi? Amen.
Amen.
Kwa ulevi, kwa uongo, kwa usharati, kwa wizi.
Uchawi, kwa uganga, ulizika baraka zako wapi? Halo, anza kutafakari, anza kutafakari, anza kutafakari. Umeona mahali ulimzika, umekumbuka, umekumbuka vizuri, ili umwambie Yesu, angalia mahali nilizika Lazaro. Kila mtu kuna njia ama kuna daraja inayofunguliwa ulimwengu wa rohoni ili wapitie, wazuilie kusudi la Mungu. Amen. Nipepe kwa jina la Yesu. Kuna ushuhuda nilikuwa nataka niwapee, lakini nitawapee Jumapili. Ile ushuhuda itawajenga vizuri. Amen. Sasa so umeona mahali ulimzika, inatakiwa tunapoingia kwa maombi unamwambia Yesu, angalia mahali nilizika Lazaro, angalia mahali nilizika ndoa yangu, angalia mahali nilizika kazi yangu, angalia mahali nilizika amani yangu. Angalia, angalia tu, angalia. Na Yesu ukimuonesha usiku wa leo, hakukuja kwa watakatifu, alikuja kwa wafanya dhambi. Atakusamehe. Amen. Endelea, endelea haraka nimalizie.
Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Njoo utazame.
Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyo asife?
Ala. Ikaa sasa. Anasema ule aliofanya kipofu samufanya na huyu. Munisikilize wote vile tulivyo, kila mtu ana mapito yake. Amen. Kila mtu ana jaribu lake. Daniel alipita yake kwa shimo ya simba, lakini vile alivyokuwa na presence ya Yesu, simba haikumkula. Meshaki, Shadraka, Abednego waliweka kwa moto. Vile walivyokuwa na Yesu, akaonekana mtu wa nne, moto haikuwa kula. Petro akaweka jela, mtu mmoja, malaika wa Mungu akakuja akamtoa. Bartimei alipokutana na Yesu, yeye alikuwa kipofu. Manake kila mtu ana njia yake. Oh, sijue yako, sijue yako, sijue yako, mapito yako sijue, jaribu yako sijui. Ndio kwa maana usilinganishe jaribu ya mwenzako na wewe. Usiwahi kulinganisha maisha yako na ya mtu mwingine. Kama yeye alipitia ama wewe ulipitia ukaweza, mwingine hawezi kuweza kunjia iwe uliweza. Kwa sababu kila mtu ana jaribu lake. Kwa ajili watu watambue Yesu Kristo, inatakiwa Lazaro akufe. Ni jaribu tofauti, kwa sababu Martha ndio walipoteza. Hawakukuwa na imani tena. Oh, Yesu anapokuwa na upendo analia. Yesu anapokuwa na upendo hawezi kukubali wewe uteseke. Atalia kwa miaba yako, atalia kwa miaba yako, atalia kwa miaba yako, atalia kwa miaba yako. Anapokupenda atafurahia. Wewe unapitia machungu, yeye analia. Unapitia aibu, yeye analia. Unapitia hii, yeye analia. Mwisho Anamaliza vidonda vyako. Kitu anachotuomba tushike na tusonga mbele. Amen. Kwa nini alifufua huyu? Alitendea huyu? Kwa nini huyu asimtendea hivyo? Hapana. Ndio kwa maana unaona mwingine tunamwombea Mungu anamtendea leo leo, mwingine bado huko pale. Amen. Mwingine mwezi moja anaona, wiki moja, siku mbili anaona jibu, anaona alama. Mwingine bado hata alama hajaona. Kwa hiyo yako wewe ni kubwa kuliko yao. Kama wao wamepona, we bado kuna magonjwa. Kuna baraka Mungu atakupa, unasahau magonjwa. Unajua kuna magonjwa ingine yanainuka kwa sababu una mawazo. Na ukienda hospitali wanapima, huko hakuna mgonjwa. Si kuna watu hao. Umegonjeka lakini unaenda hospitali wanapima hauna. Ni mawazo. Lakini ukipokea muujiza moja, hata huku mgonjwa, ushakupata pesa mingi hivi na magonjwa yanaisha. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo baraka, hiyo pesa nimetaja ikupate kwa jina la Yesu.
Amen.
Endelea. Endelea hadi nimalizia hapo.
Basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema mwondoeni jiwe, kwa sababu jiwe ilikuwa kizuizi ya Lazaro. Maana yake kunaisha hapa kwake kumeisha. Kuna mtu hapa wameshamwambia kwako kunaisha. Kama hawajaambiwa kwamba huyu kumeisha, ujua kwamba Yesu ataonekana kwa muujiza mkubwa. Inatakiwa ufike viwango, anasema huyu kunaisha. Ndipo Yesu anajitokeza ili asema muondoe jiwe. Wanaposema ondoa jiwe, ondoa aibu. Aibu, aibu. Si nimesema vizuri? Aibu alipo shetani alipochukua vitu vyote na akapitia aibu kabisa, mke akamkataa, akabaki peke yake. Lazaro akajipata peke yake, dada yake wakabaki wakakula. Lazaro akuli tena, amebaki peke yake kwa sababu amekufa. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, inainua jina lako usiku wa leo, usinipite, usinipite, usinipite. Usiku wa leo unitembelee. Kilicho changu walichoiba, walichobadilisha, walichoua, leo warejeshe, warejeshe maisha yangu, maono yangu, ndoto yangu, unabii wangu, huduma yangu, warejeshe ndoa yangu, raha yangu, furaha yangu, afya yangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, warejeshe, warejeshe masomo yangu, warejeshe visa yangu, safari yangu, warejeshe, warejeshe, warejeshe watoto wangu, warejeshe, warejeshe kazi yangu, warejeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Upendo, amani, furaha, warejeshe, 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 warejeshe heshima, warejeshe, warejeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, warejeshe, anza kuomba, warejeshe, anza kuomba, anza kuomba kwa jina la Yesu. Omba, omba. Unajua ni nini ambacho kilichokufa, ni nini Ambacho walichozika, ni nini ambacho ulichopoteza? Omba irejeshwe, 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 irejeshwe kwa jina la Yesu. Irejeshwe, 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 irejeshwe kwa jina la Yesu. Njia yote waliotumia kwa ajili ya kuiba, kwa ajili ya kubadilisha, leo hiyo njia inafungwa, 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 inafungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njia yote iliyokuwa wazi ili nihangaike, ili uteseke, ili ulielia, leo inafungwa, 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 inafungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha ya kurudia, machungu ya kurudia, kukataliwa ya kurudia, mateso ya kurudia, magonjwa ya kurudia, leo ninakataa, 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 ninakataa mateso ya kurudia leo, ninakataa, ninakataa.